Amesema kuwa hazina ya maendeleo ya ustawishaji wa maeneo bunge, yani NG-CDF, ndiyo hazina pekee inayosawazisha Wakenya katika pembe zote nne za nchi. Akizungumza katika soko la Kyuso katika kaunti ya Kitui wakati wa vikao vya ushirikishwaji wa umma ili kupata maoni kutoka kwa Wakenya, Nzengu amesema kuwa hazina hiyo inapaswa kuimarishwa na sio kufutiliwa mbali. Kauli yake imeungwa mkono na wakazi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakifaidika na miradi ya hazina ya NG-CDF.
Ile misconception iko ya kwamba ni kama CDF ni ya mheshimiwa, it is completely misplaced. Hii fund inasaidia wananchi wa kawaida, inajenga mashule ambayo government iliacha kujenga mashule kutoka kitambo. Over the last almost 20 years, 30 years, CDF imejenga mashule mengi sana, imejenga maofisi za machifu. Serikali kuu siku hizi haitumi pesa hata ya kujenga ofisi ya OCS. Hiyo kazi yote inafanyika kwa ile fund ya CDF.
Therefore, the economy, when the money is devolved, the economy is stimulated by this money, and you feel it on the ground because they are programmed right into the village. And also, a lot of students, if you look at the schools, as a person involved in management of schools in this area, the schools depend very heavily on the check from the CDF because a lot of students at the moment are unable to pay school fees. And therefore, the check from CDF really helps to keep the school running.
Naweza sema kuwa CDF iko na maana kwetu, imetusaidia katika masomo yetu. Wazazi wetu hawafanyi kazi, wamekuwa wakitegemea CDF. So kwa maoni yangu naona hiyo CDF iendelee kuremain to help students in universities. So yes, waendelee na masomo maana huko bila support ya government hatuwezi endelea.
Namna tukiendeleza taarifa.